Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta na mama wa taifa Mama Margaret Kenyatta waliongoza maafisa wengine wakuu katika serikali kupokea chanjo ya COVID-19 katika ikulu ya Nairobi. Hizi ni katika juhudi za kuhakikishia wananchi kwamba chanjo hiyo iko salama salmin. Awali, mkuu wa wafanyikazi katika ikulu ya rais Nzioka Waita alitoa agizo la rais kwamba mawaziri na maafisa wengine wakuu katika ngazi kuu za serikali waonyeshe mfano bora wa kupata chanjo hiyo.
Ingawa Kenya imepata chanjo ya kampuni ya Oxford AstraZeneca, kumekuwa na wasiwasi kuhusu idadi ndogo ya Wakenya waliojitokeza kudungwa chanjo hiyo. Wakenya wameelezea shauku yao kuhusu chanjo hiyo kufuatia tetesi kuhusu usalama wake, jambo lililowatamausha Wakenya wengi. Hivi leo katika ikulu ya Nairobi, Rais Kenyatta, mama wa taifa Margaret Kenyatta, waziri wa afya Mutahi Kagwe, mwenzake wa usalama wa taifa Fred Matiang'i pamoja na maafisa wengine wakuu serikalini walidhihirisha kwa vitendo kampeni ya utoaji chanjo na kuondoa shauku miongoni mwa Wakenya. Hayo yalijiri saa chache tu baada ya msimamizi wa wafanyikazi kwenye ikulu Nzioka Waita kutangaza kuwa baraza lote la mawaziri litaongoza kwa mfano kampeni ya kupata chanjo. Shughuli ya kupata chanjo katika ikulu imepeperushwa moja kwa moja kwenye runinga. Kabla ya shughuli hiyo, Rais Kenyatta alitangaza kanuni kadhaa za kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19 humu nchini kufuatia wimbi la tatu la maambukizi. Kaunti za Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado, Nakuru zimefungwa kwa shughuli zote za usafiri kwa muda usiojulikana. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.